Vilio, huzuni na simanzi vimetawala miongoni mwa wananchi wa mji wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu wakati wa shughuli ya kuaga mwili wa kijana Meshack Paka mwenye umri wa miaka 20 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano yaliyofanyika katika mji huo. Meshack anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi Jumatano ya Agosti 21 mwaka huu wakati wa fujo baina ya waandamanaji waliokuwa wakishinikiza serikali na jeshi la polisi kukomesha vitendo vya watoto kupotea katika eneo hilo. Mwili wake umeagwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lamadi na kuzikwa nyumbani kwao kijiji cha Lutubiga wilayani humo. Akihubiri katika ibada ya mazishi iliyofanyika leo Ijumaa Agosti 23, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Musa Itinde, huku akinukuu neno ndani ya Biblia Takatifu, amesema maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi sana na yenye kujaa taabu. Hivyo kwa miaka 20 aliyoishi marehemu Meshack, naye amepitia mikasa mingi kabla ya umauti kumkuta.
Wanafamilia, natamani niongee na mkutano mzima kwa muda mfupi tu kama dakika 15. Na kushukuru viongozi wa serikali waliopo hapa na mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki. Maana kifo hichi kinaumiza, kinawabeba wote. Lakini pia unajua kuna wakati hata sisi wachungaji tunakuwa majaribuni. Hakuna kitu kigumu kama kuwaambia watu pole, watu wenye uchungu ambao mimi naweza nisielewe mama anaumiaje moyoni. Hata sisi waombolezaji tunalia kweli, lakini mama na baba wana uchungu mkubwa mno. Lakini niwaambie, Mungu wetu ameshinda, yeye awafariji. Mama, pokea tu baraka hizi. Mama, Mungu akupe nguvu. Ninajua ni ngumu kupokea, lakini mwachie Bwana aliyeruhusu kijana huyu akakaa tumboni mwako. Huyu huyu Mungu anajua namna ya kukufariji na kukupatia nguvu pamoja na baba.
Mtoto wetu Meshack siku zake zimeishia hapo zilipoishia. Nilipopata taarifa za maandamano na baadaye kupata taarifa za kifo cha Meshack, nilikumbuka mambo mawili. Jambo la kwanza, kifo cha Meshack kilinikumbusha watu wa ambasada kule Rwanda walipokuwa wakitoka hapa kwetu Tanzania kurudi Rwanda, na walivyofika Kahama huko walipata ajali na walikufa watatu, na baada ya kufa walitoa wimbo wa kutoa shukrani kwamba inawezekana wangeweza kufa wengi. Imenikumbusha habari hiyo kwa sababu hamna anayejua kwa nini Mungu ameamua kumchukua Meshack kwa wakati huu. Tumeambiwa hapa amemaliza form 6 akiwa anajiandaa kwenda chuo. Hapa tulioko hapa kwenye umati huu hamna anayejua kwa nini Mungu ameamua kumchukua Meshack. Lakini imenikumbusha jambo la pili. Limenikumbusha kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Lakini Ayubu akaongeza na maneno pala akasema, hata hizo chache zimejaa taabu. Tumerudie tena hapo, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, hata hizo chache na zenyewe zimejaa taabu. Kaanza kusema siku za kuishi Meshack ndo hizo miaka 20, na inawezekana na zenyewe zimejaa taabu. Kwa hiyo niwape pole sana ndugu, niwape pole sana. Lakini kwa namna ya pekee ya tukio lilivyotokea, niwape pole wanalamadi kwa ujumla kwa hili jambo ambalo limetokea katikati yetu. Mimi kama mbunge wenu nilipata simu kutoka mkuu wa wilaya akiwa anakuja mahala hapa, lakini pia nimeendelea kupata simu nyingi kutoka wananchi. Nikasema hapana, jambo hili ni lazima nije nimzike ndugu yetu Meshack.
Sana kuongea kama vile mkuu wa wilaya hii ya leo, lakini naamini Mungu atanitia nguvu. Ndugu zangu, mimi nijitambulishe kwa majina, naitwa Faiza
Salim, ni mkuu wa wilaya ya Busega.
Ambaye nimehamia hapa kwa kipindi kifupi tu, na miezi takriban mitatu tangu nije hapa. Niko hapa kwa niaba ya serikali ya wilaya, lakini niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye ilikuwa awe nasi siku ya leo, lakini mlimuona alipata kidogo ajali, kwa hiyo yuko kwenye matibabu. Niseme tu machache, niwape pole familia. Tangu juzi tulikuwa na baba, wakati mjomba amenipigia hapa na baba mzazi kwamba tumepata kifo cha mtoto, na mimi kwa sababu nilikuwa nipo eneo la kituo nikamwambia basi njoeni. Nakumbuka ilikuwa ni usiku, wakanipa taarifa na mimi nilitoka pale kwenda hospitali kushuhudia kile kifo kimetokea, kwa sababu wakati natoa taarifa ya serikali juu ya tukio ilikuwa bado hatujapata taarifa, lakini wazazi walipokuja kunifuata kituo cha polisi wakanitaarifu, ilibidi nitoke niende kushuhudia. Mimi kama mama, kwa sababu naamini Meshack angeweza kuwa mtoto wangu, ana miaka 20 na mimi nakaribia kidogo huko, nimevuka 35, kwa hiyo ningeweza kuwa mama yake. Mimi kama mzazi, mimi kama kiongozi wa eneo ambalo limetokea tukio hili, kwa kweli nimeumizwa na nimesikitishwa sana. Niwaombe tu wananchi kwa kipindi hichi.
12 mwaka 2004 katika kijiji cha Lamadi.